Harmonize hata kabla hajaanza mziki alikuwa na ndoto za kuwa mkubwa. Hata kama angeenda kwa mtu alikuwa anajiweza. Uwezo kaniambia kwamba mimi naweza mziki afu umekaa ndani, anajituma.
Kwa alionyesha kipaji.
Kipaji chake kimesimama na kiko sawa kabisa yani. Na yuko bora kabisa. Na hata kama nikilala nikiamka, mawazo yangu ni Harmonize. Hata kama leo hii nife nafukiwa,
Familia haikushangai au jamii haikushangai kwa hicho unachokifanya
kilicho bora hata kwenye familia ni bora. Nina familia na ni ya watoto watatu. Familia kubwa tu naishi nao hapo nyumbani. Najibana, najinyima, na yenyewe inafahamu kabisa kwamba baba mwenye familia hii, na hata familia yangu inaimkubali. Ipo siku moja utakutana nayo familia imepiga pambo la hivi.
siku ya uzinduzi?
Sasa ya nini niandikie mate? Wasiwasi wenu na nini?
Na nini hasa kilikupushi kumpenda Konde Boy?
Unataka vya moyoni mwangu sasa nivitoe. Yaani unataka nizungumze vyote sasa.
The issue ni kwamba watu wanaona hichi ambacho unakifanya labda mwisho wake ni nini, sio?
Naam.
Umeelewa vizuri. Sasa ni vyema watu wakafahamu kwamba mapenzi ya moyoni ama ni kitu gani ambacho kimekupushi kufanya hichi ambacho unakifanya kwa Harmonize.
Aha. Mapenzi yangu Harmonize. Moja kwanza. Mimi nimekuwa kwenye familia ya maskini kama alivyokuwa yeye. Pili, sikuchoka kufanya kazi yoyote ile. Tatu, natumia akili nyingi kwa kila jambo, ni mbunifu. Harmonize nimempendea kitu ambacho kwamba ni mtu ambaye kwanza moja anajishusha, pili anatambua nazungukwa na jamii gani. Harmonize huwezi ukamsikia amesimama akaanza kuimba nyimbo ambazo kwamba hazieleweki, nyege nyegezi, hamna. Nyege nini sasa? Yaani anaimba nyimbo zilizotulia, hata familia ukisikiliza kweli bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama. Hata kama ukiwa na familia unailishaje? Eti tunalisha nyama na nini, afu usiku ukifika fimbo haiwezi katulia, utaachwa na nyama zako. Kwa hiyo Harmonize ukiniuliza kwamba kipi kilichonifanya mimi nimpende,
Ni hivyo vitatu: familia ya kimaskini, lakini pia unatumia akili nyingi na vitu kama hivyo.
yeah. Naam,
Okay, lakini pia tunaona kwamba bado pia watu wanapushi pia unafanya vitu kama hivi, inakugharimu, unatoa muda wako, gharama zako pia. Watu pia wanajiuliza kuna results ambayo unaipata kutokea kwa Harmonize ama Konde Gang.
Kitu chenye ubora hata kama akikusapoti, vitu vyenye ubora na kitu ambacho nakitegemea kenye ubora zaidi, usitegemee kupushiwa kwa wakati unaojitafuta.
Okay.
Mimi Harmonize hata siku nimekutana na hisi haukuwepo, siku nimekutana naye sikuzungumza hata neno moja kwamba natumia gharama gani, nafanya nini na kukubali.
Okay.
Hapana, yeye mwenyewe aliangalia toka chini mpaka juu, mwisho wa siku akanipa mkono. Kwa hiyo anatumia akili nyingi kufikiria jambo alilokutana nalo.
Na ulijisikiaje alivyokupa mkono?
Baba, niache kujisikia vyema? Bahati kama hii hapo, toka nimezaliwa sijawahi kumuona. Na hapo mwanzo nilikuwa nampenda sana, lakini nilikuwa simpendi kama awali hii ambayo kwamba watu ukiniuliza kwamba ulishawahi kushika mkono wa Harmonize, nakwambia nishawahi kushika. Kwa hiyo mimi kwenye upande wa Harmonize, uweke wote unaowajua wewe mwenyewe mwanamuziki, siwajui. Mimi namjua niliyekutana naye Konde Boy.
Konde Boy.
Yaani Konde Boy damu damu, na kama hutoamini naweza nikatoa hata nguo uone nguo zinazofuatia ndani za Konde Boy. Lakini sema kwa sababu unajua hapana.
Eh?
Na nitakutana na familia zingine ambazo yani tuseme tu kwamba kiujumla Harmonize namkubali. Msitake vya ndani. Ila siku ya uzinduzi ndivyo mtaona makucha yangu ya Harmonize yako upande gani kwenye mwili wangu.
Konde Boy ataku
Tuambie sehemu ya uzinduzi.
Sawa kabisa. Sehemu ya uzinduzi itakuwa Iseni, Mwanza. Hapa Mwanza, hapo Iseni ndo ninapofanyia kazi. Halafu ningekaribisha kama mtojali vijana
hata media pia.
media, afu media zote nazipenda kwa sababu zinafikisha ujumbe sehemu husika. Lakini pia Harmonize, hata usipo support wewe, mimi nitasupport mpaka familia yangu.
Yeah, sure.
Hapa ninavyosema hivi, yani nasikia kama vile kuna mwimbo Harmonize unakuja kichwani. Yani naona kama vile mnanichelewesha bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani.
Mateso, vitimbi, purukushani. Yaani kama unajiona wewe kichwa, shingo ni nani?
Bwana big time.
Naam.
Wapo mashabiki wengi ambao yani kwenye kutokana na ushabiki wao wanachora tattoo, wanafanya kila kitu. Wewe umeishia kushona tu hivi au kuna kitu kingine kinakuja?
Au tembo yuko nyuma hapo, utuoneshe yuko hapa nyuma.
Au tena?
Kitu kinapikwa. Kama chakula kinapikwa na walaji si ni watu. Huwezi kunidanganya chakula kinapikwa afu atakula nani? Tembo yupo mgongoni, lakini sitaonyesha kwa wakati huu.
Acha bana.
Subirieni siku ya tukio kubwa.
Tumuone tembo.
Hiyo hata kama mnanipa milioni ngapi?
Tumuone tembo.
Utamwonaje tembo wakati mhusika bado hajafika? Mimi siwezi kuonyesha nyinyi.
Kwa hiyo siku ya uzinduzi.
Siku ya uzinduzi. Karibuni seni.
Okay.
Hapo mambo yatakaa vizuri.
Haina noma. Konde Boy sasa hivi ameingia kwenye mtifuano na of course na Mwakinyo. Kuna ile fight ambayo walikuwa na fight na vitu kama hivyo. Konde Boy na Mwakinyo wakisimama kwenye ring pale, unadhani Konde Boy atatoboa kweli?
Haya. Hilo jibu ulijibu wewe. Nani mnyama mkubwa hapa Tanzania? Yaani acha sasa usizunguke zunguke. Hebu pika alafu ivisha alafu kula mwenyewe. Nani mnyama mkubwa Tanzania?
Wadau wanasema Simba.
Ni maono yao, lakini Simba anaweza akapita kwenye ubavu wa tembo na tembo asimsikie. Anaweza kapita chini ya miguu yake na asimsikie. Huyo anayesema Simba, Simba mwenyewe anajua upepo wa tembo. Kwanza akipita lazima aungurume huku akikimbia na mkia ameuka. Yaani tuseme tembo mnyama mkubwa Tanzania ndo anayeongoza. Kwa hiyo ukinipeleka kwa Mwakinyo naona unanitekenya vile. Sindano za kumuua tembo zinajulikana, sio hizi za ndogo ndogo.
Konde alisema hata dakika 2 utoboi.
Mwakinyo hata mimi mwenyewe hawezi kukaa. Yaani tuseme tu ukweli.
Ni serious
Acha basi.
Hiyo iko serious.
Tuombe pambano, tutafute wadhamini wewe na Mwakinyo. Konde Boy wa Mwanza
na Mwakinyo
Mwamba.
na Mwakinyo.
Nitoe basi mbavu.
zinaonekana. Lakini sasa ni nyama nyama tu.
Yaani tuseme nyama na mazoezi. Mwamba yule ana pumzi. Yaani Konde Boy tuseme kwamba kiujumla Mwakinyo atakaa.
Okay.
Na sio atakaa, mpaka sasa hivi ashakaa. Ndio maana azungumze. Umesikia wapi Mwakinyo anasema kwamba naweza nikapigana na Konde Boy? Hawezi akazungumza. Mwakinyo, kwanza Mwakinyo mimi unayemsema Mwakinyo, huwa muda mwingi yeye anasemaga kwamba mtu mimi siwezi nikamjua ambaye sijawahi kumuona. Mwakinyo unayemsema, yani huwa nasikia sikia Mwakinyo Mwakinyo, lakini huwa naambiwa kabisa Mwakinyo ana mwili mdogo. Sasa kama ana mwili mdogo, kwa hiyo siafu amuue tembo kweli nakuja hiyo. Haiwezi katokea. Mwakinyo ni kwako. Kama wewe anakukalisha kukalishe. Lakini kwa upande wa tembo hawezi, yani hata dakika 2 ni nyingi. Alimpa dakika 2 kwa sababu ya nini? Dakika 2 ni kwamba mlee mwanae.
Kwa Mwakinyo siafu.
Mwakinyo zaidi ya siafu, yani wale wadogo wadogo sisimizi ambao kwamba ukikanyaga hata usikii basi. Maana yake yani kwamba tuseme Mwakinyo akifika hapa hivi hata mimi mwenyewe akitia timu kabla hata tembo hajafika na kwa nishakwisha kabisa. Dakika 2 ni nyingi. Yaani nasema dakika 2 ni nyingi. Alimpa hivyo kwa sababu ya nini? Yule kwamba amlee, yani ampeleke peleke ili watu waangalie jinsi anavyomvuruga yani. Umeona? Sasa unaposema Mwakinyo mimi nakushangaa kwa sababu hana pa kuishi kwanza. Yaani nikisema sema ukweli Mwakinyo sielewi anaishi wapi.
Haina noma, tutakutana Iseni.
Na sio kwamba tutakutana tu. Hii kazi inaendelea. Yaani itaendelea zaidi ya hapa.
Shukrani.
Sawa sawa.
Kwa baba Mwakinyo atoboi. Pande la mtu.
Yaani
Alipiga naye picha siku ile Posh Queen pale stejini, sio?
naam.
Shemeji wa taifa.
Sana yani. Yaani ukisema hivyo mpaka natamani. Yaani kumbe wewe unanifuatilia zaidi hata ya Mwakinyo nayemjua. Iko hivi, nilipiga naye picha sana.
Posh.
Sio hata kupiga tu picha. Yaani ni zile za tia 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 nyingi yani. Nilijisikia yani ni furaha. Muona ni shemeji yetu. Alafu kingine labda ni
Watu wanasema mjomba anamchezea ndo tabia yake.
hapana. Au ni mazungumzo tu ya kumnyong'onyesha mtu. Lakini sema ukweli, Harmonize, hivi unaweza ukakaa na kitu ambacho hakikupendi? Mpende mtu anayekupenda. Huyo dada amefika. Nasema ukweli, yule kwanza mimi naona kama ndo queen. Yaani yule pale amefika na kafika mahala ambapo ni takatifu. Kwa Harmonize atakaa na atatulia, atarelax. Kwanza ni mtu ambaye kwamba angalia mbavu. Huyo unayemsema Mwakinyo hata kama mpenzi wako ukimwona hawezi hata mnyanyua na nini sasa?
Hawezi kunyanyua.
Yaani Harmonize yeye pigo zake huwa anaangalia vitu ambavyo anaweza kuvibeba.
Kwamba ile akinyanyua ngoma akinyanyua hivi inakaa. Sasa mazoezi huna. Utatafuta demu mkubwa kama huyu utamwezea wapi? Kwanza na gharama.
Ni mkubwa yule. Au mzigo.
Ni mzigo, nikisema mkubwa nini ni kama yeye yani. Mzigo kweli. Angalia vitu ulishawahi kuona hata amechukua
vitu vyake.
Tembo anabeba tembo mwenzie, alafu tembo hashindwi kubeba mkonga wake. Ndio maana alitafuta kitu ambacho kwamba kitembea. Kwanza mimi nilivyokiona hivi, pa moyo kasema da.
Hapa baba kapata.
Hapa yani hapa hivi alipa mfano wa kwamba hata mimi mwenyewe nitafute hivyo, lakini kwa sababu tayari nishaoa.
Umeshaoa. Umeshaoa, usivunje misingi. Tumeona umesema pia tembo anamtafuta tembo mwenzie.
Naam.
Lakini simba amemtafuta nani? Simba na nani kule?
Yani ukiniuliza hivyo unaninyong'onyesha yani mpaka naishiwa nguvu. Huyo simba nani? Simba namtafuta simba mwenzie ambaye kwamba ndo wanawezana. Sasa mimi unavyoniuliza simba, simba si ni simba. Simba atatafuta tembo? Haiwezekani. Yani tu tuseme kiujumla tembo anatafuta tembo mwenzie kwa sababu wanaelewana. Kwenye kundi la tembo uweze ukakuta simba. Na nanyaa kweli simba yani. Kwa hiyo unavyonizungumzia kusema kwamba eti tembo ni nini, a.
Okay, big time brother, mimi ningependa nikufahamu kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Lucas Kambi. Mwenyeji wa hapa Mwanza. Na kazi yangu ni hiyo electronic ya ufundi. Alafu pia Na design nguo pia, alafu pia najishughulisha na mambo ya ukija ofisini kwangu utakutana na mimi natengeneza simu, TV, radio na kadhalika.
una design nguo? Ofisi yako iko wapi? Washikaji zetu pia labda wanaweza Ipo Iseni.
Ipo Iseni. Ipo Iseni hapa Mwanza. Muda wote unanikuta. Ila nachowaambieni tu ukweli. Tuzungumze mengi ila kwa Harmonize.
Sawa.
Nikilala naamka.
Haina noma mzee, big time.
Fresh.
Shukrani sana kaka mkubwa.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.